Iko sawa?
Yes, hapo nimekupata vizuri kwa mimi. Isipokuwa nitaka tu nimalizie hapo kwamba kama ni vitu vya siri, kwamba ni uwezo wa mtu anaamua sasa ninene kwa lugha, ama ndo ile kwamba kuna wakati ambapo uvuvio ukakudondokea, au naamua tu sasa nianze shika raba zako zimechanika.
Roho anashuka. Unaamua kunena kwa lugha, unaamua kusema kwa lugha. Haiwezekani kwamba eti sasa huyu roho atakuwa mbaguzi, anawavuvia wao fulani, wengine hawavuvi. Ni swala la kuamua, ni swala la kufanya, ni swala la kuelewa. Wakati mwingine labda nikija tutakuja kufundishana, yaani unanenaje kwa lugha? Ilinichukua muda sana mimi kufika kwenye stage ya kuwa naanza kunena kwa lugha. Na kitu kilisababisha nichukue muda sana kufika hapo ni kwa sababu sikupata mtu wa kunifundisha kwamba kunena kwa lugha ni kitu gani hasa. Kila mtu alikuwa ananifundisha kunena kwa lugha ilikuwa ni kwamba yani unakuwa imparted kwamba kama hivyo wanasema kuvuviwa, si ndio? Unashikwa. Kwa mfano walisema siku tukienda kubatizwa, siku nitakayobatizwa ndio siku ambayo nitanena kwa lugha. Kwa hiyo unapokuwa unabatizwa basi useme tu basi ukishasema hiyo basi iunganike tu moja kwa moja na kunena kwa lugha. Lakini nilikuta sio kweli, nilibatizwa na nilinena kwa hivyo kwa lugha sana hivyo siku ya baharini mpaka nikala sana maji, lakini hakuna kitu ambacho kilitokea. Mpaka siku nyingine kabisa za mbele nilipokuja kugundua kwamba hiki kitu maana yake ni nini. Okay, kwa hiyo iko hivi, kwa hiyo iko hivi, aha. Hivi vitu vyote vinavyotokea. Swala hilo unalosema hilo la kuvuviwa ni kitu kimoja, lakini kitu kingine ni imani. Kama hautakuwa na imani kwenye hichi kitu ukafundishwa kikaingia kwenye imani yako, hauwezi kukifanya. Hauwezi kukifanya. Ni swala la imani. Kunena kwa lugha ni swala la imani. Kuna mtu mwingine hapa utanena kwa lugha kwa sababu hana imani nayo, atakuja atakuona unaongea vitu vya ajabu. Lakini mtu mwingine ana imani nayo, ukinena kwa lugha anaelewa unaelewa. Lakini haina maana kwamba mtu asiponena kwa lugha basi yeye hana Roho Mtakatifu kama alivyosema Guga. Haina maana hiyo hata kidogo. Hata kidogo. Roho Mtakatifu hawi justified kwa sababu umenena kwa lugha. Roho Mtakatifu anakuwa justified kwa sababu unao upendo. Yaani wakikuangalia tu jinsi ulivyo, ule upendo, wanajua kabisa humu ndani huu mti ni mti wa uzima huu. Huyu mtu ana furaha, huyu mtu huyu ni mtu wa uzima, unajua huyu Roho Mtakatifu amejaa. Lakini unaweza ukanena kwa lugha. Sikiliza, hebu soma Wakorinto wa kwanza 13.
Korinto kwanza.
Wakorinto wa kwanza 13. Soma moja.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Umesikia hicho kitu? Naweza nikawa pale kanisani nikawa yaani anasema nijaposema lugha za wanadamu na malaika. Yaani maana yake nimenena kwa lugha kabisa na misisimko ya kila namna. Lakini kama sina upendo ni shaba iliyofanya nini? Ni shaba iliayo kwa upatu uvumao.
Ivumao ni upatu.
Unajua shaba iliayo kwa upatu uvumao, yani ni kelele kubwa. Ndio maana nasema ukiwa unamwabudu Mungu alafu huna haya matunda, unamwabudu Mungu kwa kelele, yani ni chukizo mbele zake. Ni chukizo kabisa. Kwa hiyo kumwabudu Mungu na kuabudu hakuna uhusiano na kusisimka. Mimi nikiendaga tu disco nasisimka. Unasikia bwana? Ina maana namwabudu Mungu. Ha?
Ukisisimka.
Nimesisimka sasa, niko disco.
Sasa msisimko maana yake msisimko ya huku ni ya kushandalaizi, ile msisimko ya kule inakuwa na hisia za kwake pia. Ndio maana
Hisia ni ile ile. Hisia ni ile ile. Haina tofauti. Tofauti iko hapo tu.
Unayo haya, hizi ndio tofauti. Hizo zingine ni sawa sawa tu na kucheza disco kawaida tu. Amen.
Namna nyingine Pastor ya kunani ya kuomba ambayo tulishagawahi kunani kusikia kwamba Ibilisi ukiwa unaomba Ibilisi anasikia yale maneno, lakini ukiwa unaomba labda kimoyomoyo bila kutamka, unaweza uka communicate na Mungu moja kwa moja
Bila ibilisi kusikia.
bila Ibilisi kusikia. Ya, sasa kwa hiyo yani tukawa tunashauriwa kwamba ni vizuri kuna maombi ambayo unaona kwamba kuna baadhi ya maombi ambayo unaona ni nani sana ambayo shetani hatakiwi kusikia, maana anaweza kaingilia kati.
Unayaomba kimya kimya.
Yanakuwa yale ya kimya kimya. Kwa mara nyingi ukiomba ukiwa tu umekaa hivi unaendelea tu kuomba kama kawaida, unaomba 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 na majibu moja kwa moja yanafanya yanapatikana, yanapatikana. Sasa hiyo na yenyewe imekaaje?
Maombi kwa lugha nyingine ni mazungumzo. Mazungumzo. Mazungumzo kati ya nani? Kati ya baba
Na mwana
na nani?
na mwana
Na mwana. Sasa mazungumzo haya kati ya baba na mwana yanafanyika nyumbani kwa baba. Yanafanyika
nyumbani.
jenga kabisa na nyumba ya baba hii. Nyumbani kwa baba. Mlango na nini, mko huko ndani mnazungumza baba na mwana. Baba ameenda kuomba, mwana ameenda kuomba hela ya shule kwa baba. Lakini sasa huyu mwana anaogopa kuna mtu mwingine yuko huko nje atasikia, si ndio maana yake unachotaka kusema? Sasa hiyo ni picha niliyokupa ya duniani. Soma Ufunuo 12 mstari wa 7.
Ufunuo 12:7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake mbinguni, mbinguni,
Kulikuwa na vita wapi? Wapi? Sijasikia vizuri. Kulikuwa na vita wapi?
mbinguni
Mbinguni. Mbinguni ni wapi? Tuchukulie hapa wanapozungumza hivi. Usinielezee wapi hii picha inayoletwa hapa. Kulikuwa na vita mbinguni, maana yake kulikuwa na vita wapi? Kwa baba.
kwa Baba.
Si ndio? Kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa nani? Kwa baba, si ndio? Kulikuwa na vita mbinguni. Haya, tuendelee sasa.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Hebu rudia tena, hiyo ndio sijasikia.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Kina nani hawakushinda? Shetani na malaika zake hawakushinda. Na mahala pao
Hapakuonekana tena mbinguni.
hapakuonekana tena wapi?
Mbinguni.
Hapapo kabisa. Yaani hakuna mahala pake tena wapi?
Mbinguni.
Ambapo palikuwa nyumbani kwa nani?
Kwa Baba.
Sasa wewe mtoto anapoenda sasa kuongea na baba yake kule mbinguni, anakuwaje na wasiwasi ambaye na mtu ambaye mahala pake hapako tena pale? Yaani unakuwaje na wasiwasi na mtu wa namna hiyo? Yaani hali ya kawaida tu. Umeshaambiwa na baba huyu hayupo, haruhusiwi kabisa kuwepo hapa nyumbani. Alafu wewe unaenda una wasiwasi sasa atasikia. Yaani wewe si utaonekana kama vile mtoto umechanganyikiwa. Very simple. Yaani tuna wasiwasi na mtu ambaye alishafukuzwaga. Hayupo. Alishafukuzwa wapi? Kwa baba. Mwanzo mahala pake palikuwepo, ila baadaye mahala pake hapako tena.
Kwa hiyo mtu anayefanya maombi akawa anawaza kwamba niombe polepole kwa sababu atasikia, maana yake ni kwamba hajui kilichofanyika, hajui kilichopo, wala hajui nyumbani kwa baba yake pakoje. Imejibu vizuri?
Najibu vizuri sana.
Yeah. Niongeze.
Alivyoliuliza hili swali mtumishi hapo kwanza nimejisikia kucheka sana. Huyu mtu kwanza anahitaji asome kile kitabu cha Aya za Shetani ili amjue shetani ni nani mpaka sasa.
Ana operate vipi?
Yeah. Kwa sababu ukisema kwamba unapoomba unaogopa shetani anasikia, yani kana kwamba amekaa pembeni. Lakini shetani ni roho sasa. Kumbe ukishaanza kuogopa kwamba anasikia tayari yuko ndani yako.
Umemkaribisha. Hiyo nayo revelation nyingine. Umesikia bwana? Yaani ukianza kumtaja tu tayari umemleta. Yaani ukimtaja tu shetani maana yake umemleta, ameshakuja ndani.
Yaani niko naongezea tu hilo.
Umesikia? Yaani ukimtaja tu maana yake ameshawasili. Yaani maana yake walimuudhurisha, eh? Walimuudhurisha, ndio eh? Ndio Kiswahili hicho. Yaani walimfanya awepo wakati alikuwa hayupo. Shetani tunatambua huko mahala hapa, lakini tunakukataa katika jina la Yesu, tunakuseta, tunakuondoa, tunakupiga chini, tunakukanyaga katika jina la Yesu. Katika, yani very bad. Very bad. Swali lingine. Leo tuna clean.
Lingine pastor, huwa inatokea tukiwa katika maombi. Pale katika maombi unakuta kwamba tunaomba ili nguvu za Mungu zishuke. Tunaomba ili nguvu za Mungu zishuke na tunaambiwa kwamba ongezeni maombi, ongezeni maombi. Roho wa Mungu anashuka mahali hapa. Roho wa Mungu yupo mahali hapa. Roho wa Mungu amefika. Sasa na baada ya kukuelewa wewe kwenye somo lako vizuri sana mpaka sasa hivi, sasa nikawa najiuliza, sasa Roho wa Mungu ambaye anatakiwa ashuke ni yupi? Kwa sababu ndani yangu yupo. Sasa ashuke atoke kwanza mara moja humu aende pale, au kuna mwingine tena ambaye anatakiwa ashuke mwenye nguvu zaidi ya huyu aliyemo ndani mwangu hapo sasa.
Alafu ndio arudi mwenye nguvu zaidi.
Na hiyo atmosphere utaona inabadilika, watu wanaongeza maombi, wanaongeza maombi, wanaongeza maombi kwa sababu wanaambiwa Roho wa Mungu ameshafanyaje?
Msisimko.
Amefika. Hiyo inakuwaje?
Yaani unajua kitu chochote cha kuhamasishana kinaongeza hali. Umeelewa eh? Kwa mfano ushawahi kusikia kwenye mipira watu wale ambao wanapenda mipira. Waga labda kuna unasikia mpira unacheza unasikia yaani kama kuna vitu fulani hao watu wanazungumza kwa nyuma. Unajua kile kitu kilianzishwa na mtu mmoja tu, alianza kukisema, akaunganisha huyu, akaunganisha huyu, akaunganisha huyu. Au ushakutana na watu kwenye maandamano, wanaandamana, afu wanaongea kitu fulani kwamba chiwe, chiwe, si ndio? Yaani kile chiwe, chiwe ilianzishwa na mtu mmoja tu, akaunganisha huyu, akaunganisha huyu, akaunganisha. Kwa hiyo huyu anasema haya, ongeza maombi, ongeza, huyu anaongeza, huyu anaongeza, unakuta kuna atmosphere inabadilika. Lakini haina maana kwamba Roho wa Mungu ndo ameshuka, ila wao wenyewe tu wamejitia misisimko, wamejitia hamasa mpaka wamelipuka. Mpaka wamelipuka. Mimi nikwambia hata kwenye swala la makanisa mengi ambayo yanaombea sana mapepo. Unaona ndani alivyo, unaona baadaye palivyo. Eh? Hujawahi kusikia tangu tumeanza kujifunza habari za mapepo, kemea mapepo, toa mapepo, fanya. Sisemi kwamba kutoa mapepo ni si sawa, ila sehemu yoyote kukiwa hakuna mapepo kabisa, wewe yataje yale mapepo. Anza kuyataja yale mapepo. Hautapita muda utasikia haya, ili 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 ili. Kwa sababu ya kuhamasisha hiyo hali ya mapepo. Na watu wanalipuka kabisa. Wanalipuka kabisa. Lakini kwa sababu wewe umehamasisha mapepo. Nimekuambia vitu vingine.
Kuna manake
Unakuja anakuambia haya haya haya, panda, haya panda, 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 haya panda, haya panda, sio panda. Yaani utasikia sio haya Jimmy kata, haya ongea Jimmy makata, Jimmy makata, sio nini, sio nini. Yaani unakuta ghafla unasikia kweli. Sasa kwani ilikuwaje mwanzo? Alafu sasa hivi inakuwaje?
Kwa sasa wewe unataka, maana unataka niamini kwamba kuna watu wanaopagawa na pepo. Maana mpaka amesema panda, maana kuna inaweza ameona atmosphere kwamba there is a presence of devil.
Sisemi hamna watu wanaopagawa mapepo. Ila kuna environment ya kupandisha mapepo umeileta. Nataka nikwambie kitu. Hivi unaamini kwamba kuna watu humu ndani walikuwa wanakuja siku zote tunajifunza, kuna watu wengine walikuwa wanaingia wana mapepo humu ndani na wanaondoka, mapepo yameondoka. Unajua hicho kitu? Yanaondokaje? Yanaondokaje?
Ondoka kwa mtu.
Yaani humu mtu tunapojifunzaga kawaida kuna watu wanakujaga humu wana mapepo kabisa. Lakini anakaa tu anasikiliza siku ya kwanza ya pili mapepo hakuna. Yanaondokaje?
Imeingia akilini mwangu kuamini swali.
Mapepo ni roho. Mapepo ni roho, ni spirit. Sawa? Na spirit, kitu chochote ukisikia kitu kinaitwa roho, yani yanawakilishwa na kitu kimoja inaitwa maneno. Maneno inawakilisha maroho yote, yawe mazuri yawe mabaya, yanakuwa presented kwenye kitu kimoja tu, maneno. Umeshanielewa? Maroho yapo, maroho ya giza na yapo maroho ya nuru, na yote ni mapepo. Nitakapokuwa ninaongea giza, maroho ya giza yatatawala mahali pale. Nitakapoongea nuru, maroho ya nuru yatatawala mahali pale. Kwa hiyo kwa mfano mtu ameingia humu ana roho za giza, mimi tangu nimeanza kuongea naongea nuru tu, roho ya giza haiwezi kuvumilia kukaa humu ndani, itaondoka na itaondoka kimya, na utasikia mlipuko, utasikia hakuna hiyo kitu. Nakwambia nikiamini, niki experience hicho Grace Club pale wanakuja watu tofauti tofauti kila siku, kila leo watu wanaponywa vitu vya ajabu, lakini hata siku moja hajawahi kukemewa mtu pepo siku hii. Lakini kila siku watu mapepo yanaondoka. Nini yanaondoka? Maroho yanaondoka. Kwa kufanya nini? Kwa kusikia maneno. Kusikia maneno gani? Kusikia maneno tu ya nuru. Ukisikia tu maneno ya nuru, maroho ya giza yataondoka tu. Lakini sasa kwa sababu mimi napenda sarakasi za giza, nataka nianze sana kutaja mambo ya giza. Kwa nini sasa uanze kutaja mambo ya giza sana? Kwa nini? Why? Kwa nini Jimmy Makati? Hata sijui kuyataja vizuri.
Maimuna, sijui jini Maimuna, sijui
Jini Maimuna. Sijui why?
Hamu kutamani kujifunza basi. Na kuondoka inawezekana, maana nataka nikuulize ushahidi wa kuhakiki kama imeondoka, kwa sababu najua zile ni roho, imefika kipindi zinapokemewa mpaka unaona inapiga naga, anatoka, anaungua. Maana we hear it from tunasikia kwa masikio yetu.
Unajua tatizo lenu mnapenda kudanganywa yani. Pepo amewahi kusema ukweli? Pepo amewahi kusema ukweli? Ndio maana Yesu alipokuwa anaambia pepo litoke liondoke, alipoanza kuzungumza alimwambia nini? Alimwambia nini? Funga kinywa chako. Kwa nini? Anajua hawezi kusema ukweli. Pepo. Wewe upo kanisani unasikiliza pepo. Pepo atakwambia nini? Atakudanganya tu. Mimi nakwambia.
Yesu mwenyewe alimsikiliza yule bwana, natoka turuhusu tuingie kwa hawa nguruwe.
Wao wamesema natoka naingia, ila yule mwingine wakati anataka kuzungumza akamwambia fumba kinywa chako.
Cha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uongo ambao watauzungumza. Na siku zote nenda kwenye makanisa yote ambayo yanakemea pepo sana, ni makanisa ambayo yanaongoza kwa ugomvi.
Kwa sababu mapepo yeye mengi yana tabia ya kuchonganisha watu kwenye makanisa. Sema umetoka wapi? Nani kakutuma? Si ndio mnavyosema? Nimetumwa, nimeambiwa nisiondoke mpaka nimalize kazi. Kazi gani pepo umetumwa? Kazi gani pepo umetumwa? Kama sio kuwagombanisha mtu na dada yake.
Samahani, lakini kwenye elimu ya kawaida kwamba inasadikika kuna watu wanafuga majini, kuna watu wana majini, kuna watu wanatuma majini, regardless ni roho. Kwa pale anaposema nimetumwa, kama mtu anafuga majini, na tunaamini kwenye elimu ya kawaida mazingira tunayoishi kwamba bwana mtu fulani anafuga majini, alafu ni kweli wanawatuma kwa wanayatuma. Sasa sijajua anaposema nimetumwa na mtu fulani, pamoja na kudanganya, lakini hatutaki tuamini kama inaweza ikatumwa hilo jini toka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine.
Anaweza katumwa. Ninachosema anaweza kutumwa, ila mara nyingi yanaleta, yani anaweza kutumwa kuja kuleta ugomvi, na ukafikiri kwamba anakuambia ukweli, kumbe anatimiza mission yake. Yaani pepo limekuja kwa ajili ya kuleta ufarakano kati ya Guga na mke wake. Umenielewa? Pepo kwa mfano, sisemi kwamba ndivyo hivyo hivyo. Nichukue tu mfano, kwa mfano sasa hawa ndio watu wawili ambapo mission ni kuwagombanisha hawa. Sawa? Kwa hiyo labda pepo sasa linapanda. Linapanda labda kwa huyu dada. Pap. Nimetumwa. Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Nimetumwa. Nani amekutuma? Sisemi. Sema.
Babake na Guga.
Unasikia pepo bubu hili. Pepo bubu. Sema. Nimetumwa. Nimetumwa na mama mkwe. Mama mkwe wake amenituma. Yaani sasa hapo sasa anaanza kumchongea mama yake.
Mama kanitumia
Kwa nini? Anajua huyu Guga anampenda mamake. Anasema ili sasa niwachonganishe kwanza. Huyu pepo lili lizungumze kwamba mamake huyu kamtuma pepo huyu akamuue huyu au akamfanyie hivi akamfanyie vile. Mission ni hiyo, mission ni kugombanisha hawa watu wawili. Na mara nyingi mapepo ndio wanachofanya, hakuna kingine. Yani wanataka kuleta tu farakano, yani hawataki kutokea, nimefuta, hawataki kutokea matunda ya roho. Kusiwe na upendo kwenye jamii, kusiwe na nini. Kwa hiyo ni makosa makubwa mno kumsikiliza pepo. Ni makosa, yani makosa makubwa ya ajabu kumsikiliza pepo. Hawezi kusema ukweli, asikudanganye mtu. Siku hizi imeenda imeescalate mpaka kwenye sio tu mapepo, mpaka kwenye manabii. Hichi nitaka kukiongea ni kama manabii, kwa sababu manabii nao siku hizi wamekuwa kama wana mapepo. Manabii siku hizi wamekuwa kama wana mapepo. Kwa sababu
ya uaguzi.
Yani manabii wengi sasa hivi wamekuwa kama mapepo. Niseme mimi naita, naweza kusema ni mapepo kabisa. Kwa sababu na wao nao wanaenda kwenye staili za wale mapepo wanasema fulani amenituma, sio hapa nini. Na wao yani anapokuja hapa anakuja na unabii wake huo huo wa kwamba unavyoona wewe kuna mtu uko naye karibu sana. Kuna mtu uko naye karibu sana. Na atakupa, yani atakueleza tu vitu fulani vitu fulani, lakini mwisho wa siku lazima akuambie kwamba huyo mtu ana nia ya kukuua au
Nyota yako ameishika,
ameishika nyota yako, ameizika, sio amefanya. Lazima akuambie vitu fulani ambavyo vitakuletea ile hali ya kukasirika na kuona yani kwa nini ananifanyia hivi, alafu uchukue sasa hali ya kumwamini yeye. Yaani anakukasirisha kwa ajili ya mtu mwingine, alafu anakupa wewe hali ya kumwamini yeye. Hiyo haina tofauti na hayo mapepo yanavyofanya, mapepo ya giza yanafanya hivyo hivyo. Yaani utafuta tu ni ugomvi kwa watu.
Nimeshuhudia ugomvi mkubwa mno, mkubwa mno ambao unanihusu mimi, ukitoka kwa nabii mkubwa mno wa ajabu, kwa sababu ya kutumia tu maroho. Hayo yote mimi naita ni mapepo, ni maroho tu, ila sio namna ya kumtukuza Mungu, sio namna ya kumtukuza Mungu. Ukimsikia nabii yoyote anazungumza kuhusu mama yako ndio anayekuroga, hawezi kuwa mtumishi wa Mungu. Cha kwanza, lazima atakuwa mtumishi wa giza kabisa. Hawezi kuwa mtumishi wa Mungu, hawezi. Kwa sababu hizo ni tabia za mapepo, hizo ni tabia za roho wa giza, ndio zinazungumza habari ya fulani anamroga fulani. Amen.
Amen.
Na hiyo ya kumkaribisha, ya kuomba ya kusisimka kwa ajili ya kumkaribisha Roho wa Mungu yuko mahali hapa.
Kumkaribisha Roho Mtakatifu. Mimi sijajua sasa yaani Mungu ambaye wakati unaanza maombi Mungu naye mkaribisha sijui ni yupi. Ila inathibitisha tu kwamba jinsi ambavyo hujaelewa kuhusu Mungu. Yaani ukishaanza kusema Roho wa Mungu huyu anakuja sasa, anashuka anashuka anashuka, huyu namsikia yuko hapa, maana inaeleza tu ni jinsi gani ambavyo hujui kuhusu Roho wa Mungu. Hujui kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Roho wa Mungu akishakaa ndani yako unatakiwa uwe na uhakika. Nilifungua hapa kitu fulani nataka kukisoma kwenye Waibrania 11. Hebu anza kusoma Waibrania 11 mstari wa 6. Hebrews 11 mstari. Lakini pasipo, sikiliza, lakini pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu, nisikilize. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Aamini nini? Yeye nani?
Mungu.
Lazima uamini kwamba yuko. Na unapofika mahala kwamba unataka uamini yupo, lazima uamini kwamba yuko wapi. Lazima uamini kwamba yeye yuko. Ni sawa? Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo lazima uamini yuko, yuko wapi. Sasa kama wewe hujui tu alipo, ina maana wewe huna imani. Na ndio hapo mbele naendelea nasema, maana pasipo imani hauwezi kumpendeza. Kwa hiyo ukianza kusema Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, maana yake hujui kwanza yuko wapi. Haujui huyo Mungu yuko wapi. Kwa hiyo huwezi kupata thawabu yako, huwezi kupata maombi yako. Location yake ndio hujui. Inakuwa kwa. Nimemaliza maswali.
Ya, kuna kitu tu kidogo. Kuna siku mbili tatu hivi tulikuwa tuna katika maongezi
Ongeza sauti kidogo.
yetu tulikuwa tunazungumza na jamaa yangu mmoja, tukawa tunamzungumzia rafiki yetu fulani mwingine ambaye kwa nyakati tofauti alikuwa watu wakituhumu kwamba huyu bwana ana nani hii, ameshaanza kujiingiza kwenye nini, kwenye ushirikina.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaambiwa tunapata taarifa kutoka kwa watu. Mwisho wa siku, yani kila mtu akawa anajua kwamba huyu bwana ni mshirikina. Sasa baada ya kukutana naye katika yale maongezi alikuwa anazungumza, akawa ni kama vile sasa anakiri kwa namna fulani mbele zetu
Kwamba anafanya hivyo.
kwamba anafanya, lakini katika njia ambayo hakutaka kujinani. Akasema kwamba, akazungumza jambo moja ambalo lilitufanya tufikirie sana, tujue kweli huyu tayari ni mchawi. Akasema kwamba bwana, yani unajua katika hali ya kawaida, kwa mfano ukiwa umelala, kilala tu hivi ukanyooka muda mrefu, yani ukalala muda mrefu, baadaye hauwezi ukawa tena wewe peke yako.
Hawezi kuwa peke yake.
Unaweza ukajikuta unaondoka, unauacha ule mwili. Unaondoka unauacha ule mwili, mnakuwa wawili. Alafu unaweza ukafanya mambo yako mengine, alafu ukarudi tena ukabaki kuwa mtu mmoja. Unaona? Basi alipozungumza hayo maneno, sisi kwa haraka haraka Tukawa tunajua tuka confirm sasa kwamba huyu bwana tayari huyu.
Kigagula.
Yeah. Sasa katika hili somo tulipokuwa tunaendelea nalo, hili somo toka mwanzo tulipokuwa tumeanza ili na hii zana kwamba Kristo yupo ndani yetu, maana ndicho ambacho tumeondoka nacho. Kristo yuko ndani yetu na sisi ni wa mbinguni na sisi ni Adamu wa mwisho, sisi ni miungu. Na alivyonipa ule mfano yule bwana alivyokuwa anazungumza vile, nikajua pia katika ule ulimwengu mwingine pia inaonekana hapa kwamba kuna nafsi nyingine, yaani yale mazingira ya kuacha mwili, maana yake ni yeye yule yule, lakini
Anakuwa na mwili mwingine.
anakuwa katika nani, katika roho nyingine. Sasa hivyo vitu vikawa vinakuja kuja, nikasema kwamba sasa kwa mfano kama mimi hapa, yaani mazingira alionayo huyu, ile roho alionayo huyu kama roho, na mimi roho nilionayo, maana najua kwamba nikifa nitakuwa sehemu fulani, yaani mwili huu nani, nikifa nitakuwa sehemu fulani. Nikawa nahisi kwamba labda sehemu nitakaokuwa naweza nikawa na nafasi pia ya kuziona hizi roho za mtu kama huyu sehemu fulani hivi.
Kwa hiyo swali ni nini hasa?
Swali ni kwamba mahusiano kati ya hizi roho mbili, hii roho
Huyo alipokuwa anazungumzia na hiyo inayobaki hapo.
ya yaani hii roho ya uzima nilionayo na hii roho, yaani hakuna sehemu labda zinakutana katika mazingira mengine.
Mimi okay. Nikasema kulikuwa na mwili wa roho, si ndio?
Yeah.
Nikazungumzia kuhusu mwili wa roho. Akasema ikiwa mwili wa asili upo na mwili wa roho umefanya nini? Upo. Labda unaona uzungumzia huo mwili wa roho ambao huyu mtu labda anaweza akawa anaochukua, lakini sijajua huyu anavyoongea hivyo anaongea katika misingi gani? Anaongea katika meditation. Unajua kuna watu fulani wanafanya vitu fulani ndio meditation. Meditation ya wa yoga kina nani? Sijui anaongea katika engo hiyo. Labda anaotaga pia tu. Unajua kuota, unajua ni sawasawa na kuondoka, si ndio? Ukiwa umelala tu hivi unaondoka, unakwenda sehemu nyingine. Labda alikuwa anaongea katika engo hiyo. Sasa sijajua alikuwa anaongea kutoka kwenye engo gani, lakini siwezi nikahusisha hicho anachokisema sana na hichi ambacho tumejifunza, kwa sababu hichi ambacho tumejifunza sisi, hii miili miwili ya roho na asili, hii miili miwili, huu mmoja tunao tunauona, lakini huu upo, ila utatokea tu endapo huu ukiondoka. Umeelewa? Siku mwili wa asili ukiondoka, mwili wa roho una take over, japokuwa upo lakini uta take over katika maana unaleta kitu kinaitwa milele. Yeah. Hicho na kifahamu iko hivyo, ila hicho cha huyo jamaa huyo sijui sasa anaongea katika ramu gani.
Yaani kwa mfano sasa tunasema yaani wachawi kazi wanazokuwa wanazifanya. Kwa mfano mchawi anapokuwa anatoka kwenda kwenye anaruka huko alipo mwili si unabaki,
Anaruka. Hapana, wachawi mimi sijui, wachawi nimeshaona wanaanguka na zile ndege zao. Wanakuwa na miili ya kawaida tu. Wanakuwa hivi kawaida.
lakini kama labda ni mwanamke, labda ni mume na mke, labda tuchukulie kwamba ni kuna mke na mume, mwanamke ni mchawi, akiwa ameondoka mume hapa, si atakuwa anaona kwamba anaye pale.
Sasa hiyo teknolojia hiyo mimi sijui wanafanyaje. Hiyo teknolojia hiyo mimi sijui wanafanyaje. Hiyo itabidi tutafute mchawi. Hiyo itabidi tutafute mchawi aje atuambie. Ila vile vile sio ya kwetu sana kuijua. Haitusaidii kitu tukiijua. Haitusaidii kitu tukiijua. Haitusaidii sana. Ila niseme tu ni wind up muda tunapomaliza darasa letu. Niseme tu kwamba tumejifunza vitu vingi, lakini kitu kikubwa tulichojifunza this time ni kwamba wewe ni roho. Kote tumezunguka tulivyozunguka, ila wewe ni roho. Wewe unaishi milele. Wewe una uungu ndani yako.
Wewe una uwezo ndani yako. Wewe unayo nguvu. Ile nguvu ambayo siku ile anasema kwenye Pentecost kwamba mwende Yerusalemu mkasubiri nguvu, hiyo nguvu iko ndani yako. Wakati tumeanza kabisa tulisema kwamba Mungu, na Paulo aliomba akasema, Mungu naomba Mungu wape roho ya hekima. Nakumbuka tulivyoanza. Wape roho ya hekima na ya ufunuo wapate kukujua wewe.
Yeah.
Maana yake ni kwamba ukimjua Mungu umejijua na wewe mwenyewe, wewe ni nani. Sisi leo tumemjua kabisa Mungu ni roho na Mungu ni baba yetu na Mungu ametuzaa sisi mara ya pili. Kama ametuzaa sisi mara ya pili, sisi ni watoto wa Mungu. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, nataka tukae kwenye hilo kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tusitoke kwenye hilo. Tusiumbishwe na kitu chochote kuhusu hicho. Kwenye wakati tunamalizia na Waefeso. Waefeso 4 ndio kitu ambacho napata funuo la kumaliza naye. Ukipata Waefeso 4 soma kuanzia mstari wa 11.
Efeso
Twende.
mstari wa 11.
Waefeso 4:11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo weka hapo kwa kidole, naendelea. Hivi tangu tumeanza kuongea, nilichokuwa naongea ni kukukamilisha tu. Si ya kuletea kitu chochote kipya. Ila nimeleta tu kilichopungua tu kwako, kwa sababu ulikuwa wewe kabisa na kila kitu unacho. Ila kukukamilisha katika hali ya kukukumbusha tu kwamba hichi kiko hivi na hichi kiko hivi, hichi kiko hivi. Basi ndio kitu ambacho nimefanya. Endelea kusoma.
hata kazi ya huduma itendeke,
Yes, nataka kazi ya huduma itendeke. Endelea.
hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Endelea. Endelea. Unasikia hata kuwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo mimi, yani kuongea kwangu kote tangu nimeanza kuongea ni hali tu ya kutaka kukukamilisha ili ufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo. Ili ufike mahala useme mimi ndiye Kristo. Hivi unaweza kuthubutu sasa hivi kutoka hapa mzee, umefikia hiyo level? Una hiyo confidence? Yes, hicho tu ndio ambacho this time kimenileta kuja kufanya. Ufikie kusema kwamba mimi ndiye Kristo. Yaani Kristo maana yake mimi ndiye niliyechaguliwa, mimi ndiyo niliyepakwa mafuta, the anointed one. Mimi ndiye Kristo, hata kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo, ili sikiliza sasa, sababu ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, maana watu wajanja wajanja sana, kwa ujanja, tukizifuata njia na udanganyifu, njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Ndio ujio wangu. Amen. Usipelekwe na kila upepo kuanzia sasa hivi. Yaani kitu kimoja tu kikubwa kwako, mimi ni Kristo. Hivi vitu vingine vyote ni attributes tu, ni vitu vya nyongeza nyongeza vinatokea tu, lakini visikuchukue kukuhamisha kutoka kwenye hicho. Yaani wewe siku zote unasimama kwenye hicho, mimi ndiye Kristo. Kristo maana yake mimi ndiye mwana wa Mungu. Kristo maana yake ni mwana wa Mungu. Mara zote tumekuta kwamba tulikuwa tunaiona kwamba Kristo ni cheo fulani ambacho anacho tu Yesu peke yake. No. Kristo ni cheo ambacho wote watoto wake tunakifikia baada ya kuelewa kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo hapa naamini kabisa naondoka nimeacha makristo wa kutosha kabisa. Amen. Amen. Yeah, makristo wa kutosha kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi niwashukuru, sidhani kama kuna swali la ziada. Nishukuru tu kwa kunisikiliza, kwa kukutana tu siku zote. Unajua katika siku tano kila siku mtu atoe muda aje kujifunza, na yenyewe nayo ni sadaka nyingine. Nishukuru tu kwa sadaka ya muda wako. Sadaka ya muda wako naithamini sana.
Kristo aliyoko ndani yangu anaiburudikia sana, anaiona kabisa wewe ni mtu kabisa, ni mtu kabisa unawaza sawa sawa, kwa kuamini kwamba unatakiwa usikilize maneno ya uzima ili uweze kwenda. Na kwa sababu hiyo tusimame tuombe pamoja. Tunataka tuombe tu kama Makristo. This time hatutaomba kitumwa tena. Sikia bwana, hatutaomba kitumwa tena. Nataka tuombe tu kama Makristo, kama watoto wa Mungu kabisa kabisa. Nitazungumza afu na wewe utazungumza pia katika haya maombi yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya leo. Nasema asante baba yangu kwa sababu ulinipa nafasi ya kukutana nao ndugu zangu, tuzungumze tu maneno ya nyumbani kwetu, maneno yanayotuhusu tu, maneno ambayo wewe ulitufanyia, maneno ambayo wewe umetuachia ili tutembee nayo. Nakushukuru Baba kwa ajili ya hawa watu wamepokea ya maneno, wameamini kabisa kwamba wao ndio Kristo, wameamini kabisa kwamba wao ni wana wa Mungu, wameamini kabisa kwamba wao ni watoto wako kabisa. Baba, ninakushukuru kwa sababu hukuwatia mioyo yao kuwa migumu, umewatia wepesi kabisa katika mioyo yao. Baba, asante kwa sababu hata kwenye shughuli zao watakapokuwa wanafanya, hata kwenye mambo yao sasa watakapokuwa wanafanya, hakika itathibitika kwamba wao ndio Kristo kabisa. Kila jambo ambalo lilikuwa na ugumu katika maisha yao, Mfalme baba yangu, hebu tia wepesi kabisa, tia wepesi, tia wepesi, tia wepesi. Natamka wepesi katika hayo mambo yote. Ninafunua kila aina ya wema uonekane katika maisha yako. Kila maisha yao yote yapatikane wema, ionekane neema isiyo ya kawaida katika maisha yao. Baba, ninakushukuru kwa sababu unakwenda kutimiza hayo, kwa sababu mwanao nimeitamka, neema ifunuliwe kwao, neema ifunuliwe kwao. Neema ninaifunua, neema ninaifunua, neema ninaifunua. Ninaifunua kwa sababu nataka kufunua neema. Sina sababu za msingi, ila nasema tu nafunua tu neema. Ile hekima tu walioipata ya kukubali kuja kusikiliza maneno haya, maneno ambayo hayavutii sana, hayavutii sana, hayafurahishi sana, ila ndio nguvu ambayo inamtoa mtu mahala kwenda mahala. Inafunua neema. Inafunua neema. Hata zile njozi ambazo sasa watakuwa wanakwenda kuziona Baba, wazione kabisa, wajue kwamba kweli hizi ni za neema kabisa, ni nuru tupu. Kila aina ya nuru ionekane katika maisha yao, upate kuwaonyesha katika njozi jinsi ulivyo utukufu mkubwa kabisa katika ufalme wako. Ninakushukuru kwa sababu hata mimi ulikuwa ukinionyesha mambo makubwa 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 kabisa kabisa. Baba, vile vile ulivyokuwa ukinifunulia, basi wafunulie na hawa pia, wapate kuona tu nuru, yani waonyeshe tu, waonyeshe vile ulivyokuwa unanipandisha juu, unaniweka juu kabisa, nikifanya kazi juu sana. Waonyeshe watoto hawa wapate kujua wewe ni baba yao kabisa, umewapenda, umewafunulia mapenzi makubwa kabisa. Ninakushukuru Mfalme, ninakutukuza sana. Nakushukuru hata kwa vijana ambao natembea nao kwa ajili ya kazi, Isaac. Nakushukuru kwa ajili ya maisha yake pia. Ninakushukuru Mfalme, baba yangu. Asante baba yangu. Asante Mfalme. Asante mzazi wangu. Nakupenda baba yangu. Kila mmoja kwa kinywa chake, mshukuru tu baba yako. Mshukuru tu. Shukuru tu.
Asante. Asante kwa maneno yako Bwana. Asante kwa kutuchukua katika hatua na kutupeleka katika hatua. Asante Bwana kwa ajili ya maneno yako. Haya Bwana yamepanda mbegu.
Amen. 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 Amen.
Yes, nipende kukushukuru wewe mtazamaji wa Top TV na mfuatiliaji wa darasa hili la hapa Kigoma, Brothers of Charity. Kabla tujamaliza, twende tukawasikilize wanafunzi wa Kigoma walikuwa na shukrani kwa mzee wa neema.
Shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aishie na kutawala. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa semina hii ya mtumishi wa Mungu Pastor Caesar Kutoka Dar es Salaam. Tumebarikiwa sana katika hizi siku 5, tumemuona Mungu sana akituhudumia kwa viwango vya tofauti kabisa. Tumemuona Roho Mtakatifu akizungumza na nafsi zetu na kuyabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo ninatoa shukrani zangu za dhati sana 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 kwa crew nzima ya Top TV kutoka Dar es Salaam kwa kazi njema ambayo wameifanya hapa Kigoma.
Kwa kuwa ametoa huduma nzuri ya semina hapa mkoani Kigoma na pia na wale walioambatana nao katika huduma hii. Kiukweli tumejengeka kiroho na kimwili pia, na tumepata kujitambua kutoka katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa upande wa kiroho na kimwili pia.
Kwa majina naitwa Prosper Guga, mimi ni mwenyekiti wa maandalizi ya ujio wa Pastor Caesar hapa Kigoma. Kwa kweli kwa namna ya kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu nyingi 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 sana za dhati kwa Pastor Caesar Masisi pamoja na crew nzima aliyokuja nayo hapa Kigoma. Kiukweli tumekuwa na darasa zuri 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 sana ambalo watu ambao wameshiriki katika semina hii wameweza kupata mambo mengi na wameweza kujifunza vitu vikubwa sana katika ambavyo ni faida kubwa sana katika maisha yao. Kwa kweli tunamshukuru sana Pastor Caesar. Amekuja hivi hajaja bure, ameacha mbegu moja kubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma. Tumeona kabisa namna ambavyo wanafunzi walikuwa na bashasha ya kufuatilia mambo mengi ambayo Pastor Caesar alikuwa akiyafundisha. Amefundisha habari ya kujitambua. Kwa kweli nakushukuru sana kwenye darasa hili wanafunzi wamejitambua kwelikweli wao ni kina nani na nini haswa kimo ndani yao na wanaweza kufanya nini, mambo makubwa sana ambayo kimsingi wakiweza kuitumia ile roho, yule roho aliyo ndani yao, basi wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Watu wamejitambua vizuri, wamejua namna ya kuomba. Kuomba kulikuwa watu wengi walikuwa hawajui, walikuwa na kalili kalili tu, lakini hata namna tu ya kuomba na namna ya kujibiwa wameweza kujifunza na wameelewa. Lakini zaidi ya yote watu wamejifunza kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, ambacho ndio wameondoka nao nacho, kwamba wao ni wana wa Mungu, lakini wao vile vile ni Kristo, na wao vile vile Mungu aliye ndani yao wana uwezo wa kuongea nao, wana uwezo wa kuongea naye Mungu aliye ndani yao katika njia ya kawaida kabisa, sio mpaka upige makelele, sio mpaka sijui ufanye nini, ufunge sana, sijui ufanyeje. No. Watu wamejifunza namna nzuri zaidi ya kuweza kumwomba Mungu na vile vile kujua kwamba na kuamini kwamba tayari mahitaji ambayo wameyaomba mbele za Mungu tayari yamejibiwa. Kwa hiyo wao wameelewa zaidi kwamba kumbe mtu anapokuwa ameomba, mwenye majibu ni yeye mwenyewe kwa kinywa chake yeye mwenyewe, kwa sababu Roho wa Mungu yu ndani yake. Sasa kama Roho wa Mungu yu ndani yako na umeambiwa kwamba omba lolote kwa jina langu nawe utapewa, omba lolote ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako. Sasa unakuwa na mashaka gani tena? Unamtafuta Mungu wa wapi tena? Unamtafuta Mungu ambaye hujui yuko wapi, wakati yule aliye ndani yako unamwacha. Kwa hiyo tunashukuru sana wakazi wa mkoa wa Kigoma, na mimi niendelee kuwasihi na kuwaomba sana katika madarasa yanayokuja, na tunataraji darasa linalokuja litakuwa siku chache zijazo, na tutatoa taarifa kwamba ni lini Pastor Caesar atakuja. Kwa hiyo mimi nawasihi sana wakazi wa mkoa wa Kigoma wasiwi wanapoteza fursa kama hii. Hii ni neema ambayo imekuja kwao katika mazingira ambayo kwa kweli namna ambavyo anakuja Pastor Caesar huwezi kuamini, lakini ni neema tu ambayo imeamua tu kuja Kigoma. Kwa hiyo ni vizuri na ni vyema zaidi kwamba neema hiyo ikatumika ipasavyo. Na wasihi sana wakazi wa mkoa wa Kigoma waweze kuwa wanakuja kwa wingi ili haya maneno ya uzima yaweze kuwajawa, haya maneno ya uzima yaweze kuwafikia watu wengi zaidi na wengi zaidi waweze kufunguka. Mimi kama mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ninawiwa sana kuona kundi kubwa sana la wakazi wa mkoa wa Kigoma wanapata fursa ya kupata semina hizi, wanapata fursa kubwa ya kusikia maneno haya, maneno ya uzima kutoka kwa Pastor Caesar, ili yaweze kutransform, yaweze kubadilisha maisha yao kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Tumefungwa na mambo mengi sana kwa kipindi kirefu. Sasa neema imefika.
Neema imetufikia. Wengine sisi hapa katika umri huu wa utu uzima sasa ndio tunaipata neema. Lakini toka mwanzo huko tulikuwa tunapokea mafundisho mbalimbali mbalimbali mbalimbali, lakini mafundisho yalikuwa hayana majibu, yalikuwa ni mafundisho yasiyo na majibu ya moja kwa moja katika maisha yetu. Lakini sasa tumeipata neema na tumejua kwamba kumbe tunaweza tukatoka vipi katika hali hii tulionao sasa kwenda katika hatua nyingine.
Baada ya kutoka kuwasikiliza wanafunzi ambao wametoa shukrani zao kwa mzee wa Neema, pia nipende kukushukuru wewe mtazamaji wa Top TV uliokuwa ukifuatilia masomo haya mwanzo mpaka mwisho. Pia napenda kukushukuru wewe mkazi wa Kigoma uliyefika katika madarasa haya ya mzee wa Neema pale katika ukumbi wa Brothers of Charity uliopo Kigoma Training College. Nipende kukushukuru sana, natoa shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji wa Top TV na wewe mwanafunzi uliofika katika madarasa hayo. Pia nipende kukaribisha katika darasa la msimu unaofuatia ambapo tutakujuza itakuwa ni lini, siku gani, tarehe ngapi, mwezi gani. Kikubwa wewe endelea kutizama Top TV kwa sababu Top TV ni kilele cha mafanikio. Unakosaje sasa? Naitwa Isaac Apolinari. Chao.